Sijui kama unaona nini inaendelea. Ona miguu. Miguu inainuliwa inarudi chini. He? Ona. Mguu juu chini.
Hii kitu ni mwongozo ambao mlikuwa mnaenda na ni kinga kwenu na hakuna kitu yoyote ambayo ingewafanyikia. So ndio maana nikatafuta hii kitu. Si uliona kuna kitu nilitoa kwa mfuko nikaweka kwa hii.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL and guys, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapa, na for the reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kwa mara ya mwisho mpenzi mtazamaji, na kuhusu subscribe, tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni vulai kabisa, au sio? So guys, tuko maeneo fulani hapa yanajulikana kama Kisland. Tumekuja kutafuta mwanawe Charity, maanake unajua imetugharimu hela mingi sana kuja hapa kufuel gari sababu ya kumsaidia yule mwanamke kwa jina la Charity. Usije ukasema ya kwamba pia anatumia zile hela ambazo Charity alikuwa amelipwa. Hii ni kazi ambayo tumeamua mimi na director wangu na Shinga pia, alafu tuone mambo inakuwaje, au sio?
Shinga, shinga.
Namna gani?
Kabisa. Ko fresh? Sijui tutakuwa watalii ama ni aje? Sababu
Nilikwambia wewe ni Mugamba. Mugamba anafaa kutafutiwa samba Kisii.
Easy.
Alafu akisapata samba ukuje ujengeko pale.
Ndio hiyo.
Mogoji.
But soon, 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 soon.
Unaona yeko hii samba vile ni mzuri.
Huku ni kufiti bwana. Aish.
Ukipanda mahindi kutoka ile sehemu nyingine na mea vizuri. Sijui kama unaona yeko ile mahindi.
Alafu ukiangalia kwa matisi, matisi bwana.
Eh?
Lakini shughuli tu tutapiga.
Unakumbuka kuna wakati fulani pale ambapo tulienda Kisii? Nasikia mambo yalikuwa vulai, yani daktari atoka pale na ndizi. Unajua daktari ni half caste ya Mkisii na Mogamba.
Huyu ako makoma.
Mogamba. Mogamba we. Doctor.
Mambo.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Uko salama?
Niko salama.
Salamu ya daktari ni fani. Alaikum salam. Alaikum.
Alaikum.
Na umemaliza. Shukrani kwa kazi mzuri. So guys, mahali ambapo tupo ni Kisiland, all the way from Kanairo mpaka Kisii sababu ya kutafuta mwanawe Charity vile ambavyo tumewambia. So guys, tunajaribu kwa zile njia zote. I think for those ones who wenye wananifollow zaidi ya zaidi ni kwamba umeona ya kwamba kuna siku ambazo sijakuwa nikipost. Nimekuwa nikifanya mawili matatu ya kuhakikisha kwamba natafuta mbinu mbadala ama mbinu fresh kabisa ya kufika Kisii, tujue ya kwamba mwanawe Charity anapatikana ama inakuwaje. With the support of Mr. Mkali here, sisi tumezunguka vijiji kadhaa, daktari akatuleta mpaka hapa. Akatuambia Clinton alikuja hapa na mambo yanafanyikia hapa. Tumaanisha vipi? Tuelekeze.
Okay. Leo tumefika hapa juu nimeona mkitembea sana kutafuta mtoto wa Charity. Mmetembea kwa hii vijiji ya kina Clinton. Ndio tumeamua tu niwalete hapa mahali wapo. So kutoka hapa mahali tumefika hawapo mbali sana. So nataka tuandamane kwenda huko muone. Na mimi sitaki kuambia nini imefanyikana huko. Nyinyi wenyewe mtajionea. Ama hamtaki leo kujionea mambo.
Mambo vulai.
Mambo lazima tujionee.
Mambo vulai.
Na uzuri leo nimekuwa nikikuja Kisii lakini nimejua salamu ya Kisii. Wajua tumekuwa tukiingia kwa kila boma. Sijui ni naki ama ni naku na kibono.
Akibono.
So wa Kisii na kibono. Nishajua salamu sasa.
Mogoji. Mogoji ni nani by the way? And let me introduce my very director aseme ya kwamba mambo mawili matatu hapa kisha baadaye tujue mambo inakuwaje.
Mambo vipi watu wangu wa nguvu manze, People hapa. Sasa hiyo manze sijui nini. Mambo vipi watu guys. Mambo vipi ni aje watu wangu wa nguvu manze, People manze, kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kama kao bado tuko job na tulisema at least kijana yetu sasa hii amekuwa mzima na amesema like time tu amekuwa tu mzima akasema tuende daktari atatueleza tuelekee mpaka Kisii na tumefika Kisii tu wazima, tuko wazima. Nashukuru Mwenyezi Mungu manze.
Neni kutuombea pale hivyo juu hii job si rahisi manze. So guys manze, sina mambo mingi ya kuongea. Make sure mna subscribe, make sure mna like hii video na mna share bana. Unajua kuna mtu maybe ako mahali anateseka, anafanya vitu zingine hapo hivyo. Pia maybe anatuma do, anakulwa. So unajua ukishare hii video itamfikia na utakuwa umemchanua, sawa? Na kama umekuliwa pesa. Guys, sitaongea mambo mengi.
Right. My able director anasema kwamba kama umetuma pesa na umekulwa, hata ongea mambo mengi. Yaani umekulwa jamani, Kiswahili chake hicho.
Sasa Brighton, niulize, kuna kitu sijaelewa. Unajua huko kwetu kila boma inakuanga na maembe. Na ukipata boma yenye hakuna mwembe inakuanga nikaa kuna sijui nitaiita aje.
Hapa moja moja, kwanza tuanzie pale utaona maembe. Tukienda ile sehemu nyingine,
Siongelei maembe. Kitu yenye nimeona hapa kila boma ni mandizi.
Ndizi.
Ndizi, mandizi, mandizi.
Si mingi kaka, lakini yapo. Lakini unajua watu wengi wanakuanga na ile mentality ya kwamba Kisii ndizo zile pale, lakini si mingi, unaona? Wanakuanga na zile mentality ya kwamba Kisii mahindi, ndizi. Sisi tunasema jamani ni chakula, chakula kingi kwa wingi. That is why unaona Wakisii ni wengi sana yani.
Hope tutatoka na kadhaa huku.
Sisemi kitu daktari. Tulikuwa tunataka tuchangamke kidogo, najua sometimes ni vizuri kuongea, sio?
Ila hii ja.
Najua wewe pia uko na shughuli mengi, unapigiwa simu uchukui, watu wanalalamika, kwani kunaendaje?
Najua ni vile niko shughuli na nilisema hapa awali. Nikiwa kwa ofisi huwa sichukuangi simu. Labda unitext WhatsApp ndio tuongee nawe huko.
Alright. Fine. Twende kazi.
So tutatelemka hivi.
Tutangulie ama utangulie daktari jamani?
Sasa mtangulia ina
Unajua kuna watu wanauliza kwa nini sijavaa viatu. Nilikuwa kadere na sometimes natembeanga hivyo.
Huyu akivalia kiatu miguu inaenda inanona zaidi ya mwili wake.
Ndio hiyo sasa.
Unanielewa?
Ati kaka wewe umeanza kuchoma bwana. Mwili inanona tena kaka.
Si miguu ikienda sana ni hivyo broda.
Ai doro.
so
Kuna watu huku naona washaanza kujipanga kulima.
Na wanalima sahi.
hii ndio maeneo, lakini hatujafika huko. Nataka tukifika huko kuna vitu nitafanya.
Daktari, naona unapenda kuweka mambo yako yenye siri kabisa. Unajua sometimes unatuelekeza, unatuambia kuna jambo tunaenda kufanya hapa.
Najua mambo ya
So wewe unaweza tufikisha mahali tuambie sawa, ngojeni hapo.
Nakuja.
hapana, sio hivyo. Najua inakuanga jambo ya zili, inakuanga ni maana sana. Wewe ukiona, najua nikikwambia ni kitu fulani, hata unaweza jua mapema na uache kwenda mahali upo. So ni mzuri nikwambie ni kitu ni jambo litaenda kutendeka, lakini jambo nataka uende kufanya nini? Ulishuhudie wewe mwenyewe. Na sitakwambia ni jambo gani. So ndio maana mimi sitaki nikwambie ni kitu kipi kimetendeka, lakini wewe enda utajionea.
Hey. Jamani, daktari wapenda mafumbo zaidi sometimes. Lakini mpenzi mtazamaji, sababu tunafanya kazi nzuri ya kuzunguka Kenya kuhakikisha kwamba yule mtu ama wale watu ambao wamedhulumiwa wanapata haki yao kupitia uwezo wa one and only Dr. Mkali. Jamani mpenzi mtazamaji, kama umebambika sababu ya kazi yetu nzuri, subscribe, alafu utakuwa ni fresh tena zaidi, au sio?
Maji bwana. Omera kwetu maji, story na maji.
Kaka leo ni kama itabidi umeoga.
Hey, my friend. Hey, kwetu saa hii kupata maji na venye hakujanyesha.
Unajua kuruka kwa
Ngumu.
Ngumu zaidi ya ngumu.
Ngumu.
So unafurahia kuona maji. Ndio maana una sweat sweat, unajua umezoea jua kaka.
Anafurahia na kubambika kaka, anabambika bwana. Mimi ni kama mtazima kamera kwanza ni
Oh, Brighton. Mababa wamesema hatuwezi vuka kwa hii moto, hatuwezi vuka kwa hii mto.
Ati?
So tupite turudi kwa hii nchi nyingine.
Right? Sisi tunaongozwa. Mababu wamekataa tusipite hiyo njia. Sisi ni nani tukataa? Unaweza vuka uanguke uvunjike gongo kisha baadaye uanze kulilia daktari nisaidie.
So tuende tu. Kama unataka mimi mwenyewe nitangulie.
Tangulia wewe mwenyewe. Sisi hatuna uwezo.
Kweli unatuongoza.
Kwani unaweza ogopa na mimi niko na
Siwezi ogopa daktari because najua kazi yako. Why should I fear?
Ni vile umeogopa hutaki.
Sisi hapa tuna katakata hizi miti kisha baadaye tunaenda kufagilia pale nje ya compound.
Hizi.
Siri, hiyo ni siri
Unaweza kata niende nayo mtaani.
kabisa.
Watu utanipea hiyo simu.
Mahindi iko everywhere, mandizi ziko everywhere. Ndio hii ndizi.
Ndio unaona mpaka kwa shamba bwana.
Lakini usije ukasema ndizi Kisii ni mingi, hamna, hamna. Hamna kabisa.
Simama hapa kidogo tu.
Atungoje? Daktari amesema tumngoje. Director. So guys, mwana wa daktari akiendelea kufanya mambo yake pale, wacha tuone inakuwaje, sababu mambo fresh kabisa. Ndugu unaweza pita yani. Mambo fresh kabisa.
Mpaka nini?
Ukiangalia mambo yake itakuwa fresh. Nini?
Unajua nduma.
Nduma. So zinaitwa nduma. Lakini kuna nduma na kuna maua, kumbuka. Hiyo unaweza pata ni maua, eh.
Kwa zinafanana.
Kuna maua fulani pale anakaa nduma.
Mm.
Sababu anasema njia tunaweza pita ni hii.
So tuvuke huo mto ila ng'ambo nyingine.
Tufuka mkienda ile ng'ambo ngine.
Alright.
Lakini kabla mchafuka, nisikize kwanza.
Oh, sorry, samahani daktari.
Kabla mchafuka, nataka kuna kitu nataka kufanya kwa mto ndio mkivuka muende hakuna kitu ambayo inaweza wafanyikia.
Alright.
So, mimi mtasonga tu msimama hapa.
Sawa.
Nimesema simama tu.
Hey, jamani. Leo I'm really messing with everything. Leo ni kama sifuati maagizo ya daktari. Samahani, ni ile unajua Kisii miteremko, nimeenda kukanyaga hivi nikapata na ngoa kwenye maji.
Ukajipata huko.
Eh.
So, hii kitu nitakupatia Mr. Brighton.
Mimi? Aha.
Mkishavuka iko hii mto, mtaenda hivi na mtaenda straight. Mimi nitapaki hapa mahali nipo nikifanya mambo zangu, na mkienda tu straight kuna mahali kichaka kiko hivi. Hizi
Lakini ndio inaniongoza ama vipi sijaelewa.
hiyo kitu nimekupatia, kuna sababu nimekupatia. Na
So unajua daktari kufuata njia ya vichorochoro hizi ni ngumu.
hii sio kichorochoro.
Kuna vile ambavyo itaniongoza. Naweza vuka?
Sasa mnaweza vuka tu polepole.
Sawa.
Nyinyi mtaenda hivi na msiende mkono wako wa kulia, muende mkono wako wa kushoto. Na hii kitu ambayo nimekupatia, hii kitu ndio itakuongoza mahali mpaka unafika mahali Clinton wako. So mengi mtajionea huko, lakini hii kitu mkiona imeangalia hivi na hii juu mahali imefanya hii imejitoa,
So like ikiwa kwa mkono hivi itajigeuza hivi.
itajigeuza yenyewe, na hii ndio itakupatia direction mahali mpaka utafika.
Na maana tunafika tunapata nini daktari?
Si nimekutajia mtapata Clinton huko, so sitaki kusema mengi kutoka hapo. We enda utapata Clinton wako na naye.
Alright guys. Tuko kwenye mission, tuko kwenye mission yani. Sisi hapa tunahakikisha kwamba kila kitu iko vulai. Mbona tusisonga tusikie mambo inakuwaje. So tunaweza ondoka.
Nyinyi sasa mnaweza ondoka tu
Sawa.
Okay.
na mwende pole pole.
Hey, director njoo nifungulie simu yako kwanza. Vuka hapo usije ukaanguka. Hey, jamani. Hii umesema daktari ikiangalia hivi naangalia penye hiyo side. Hapo penye imekatika.
Hiyo side hapo ndio mnafaa muende
Ikienda hivi nageuka hii side.
hiyo side.
Director, twende kazi.
Wa. Sasa hapo tunaanzia story na Clinton. Clinton anaweza kuwa amefanya
Clinton anaweza kuwa amefanya nini?
sababu unasikia akisema ati tutaenda tumpate we. Kuna mwenye ako na yeye but sasa hataki kutuambia ni nani.
Si refichi hapo, mambo ya daktari hayo.
Wa.
Mambo mazito mazito kabisa.
Wa. Wa.
Uoni? Uoni imegeuka?
Oh, ah.
Hata sikuwa nakumbuka, niko nahisi nguvu fulani inaniongoza hivi.
Wa.
Hey. Director, njoo hapo uone vile ambavyo inajigeuza.
Isi. Isi.
Ona, ona vile inageuka. Umeona? Ona imekataa kabisa. Imegeuka hii side. So tuende hii side.
Eh.
Aha.
Ajabu.
Wa.
Maajabu wallahi.
Sasa inatupeleka place yenye tumetoka.
Ona, ona, ona Gidi. Ona, ona.
Ala, ala. Si hapa ndio tuliambiwa tusipite.
Hapo ndo tuliambiwa. Hapa tulikuwa tuvukie hapo, daktari akakataa.
Eh.
Na imekataa kabisa, imetuonyesha pale. Ah, shinga. Maajabu yale. Maajabu yale.
Hey.
Maajabu yale. Hebu angalia huko na kamera. Sijui kama unaona nini inaendelea. Ona miguu. Miguu inainuliwa inarudi chini.
Wallahi.
He?
Tekecheng, tekecheng.
Kwani Clinton anakula nani?
Ama haja hatuwezi jua anakula nani.
He?
Hatuwezi jua anakula nani.
Director unaona? He?
Sana.
Hebu songe karibu tena kidogo. Wa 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 wa.
Ah.
Huyu jamaa ni kadinya.
Huyu jamaa amekuwa master bwana.
He? Wakisii bwana, na mbona mnapenda hiyo kitu? Eh?
Ajabu.
Director usinimulike, onyesha mafans kila kitu ambacho kinaendelea pale. Mguu inalala, inarudi. Inalala, inarudi. Eh?
Kama kuna mtu anafanya pale.
Hebu tena tusonge. Tuombe wasituone.
Wa. Hapana mtaalamu.
Wa, director njoo. Ona mguu juu chini. Ehe.
Ajabu.
Ule ni nani? Na kuna mtu bwana anakaa Mama Christine.
Kuna mtu anatuangalia huko. Wallahi, hii sikia
Anajaribu kwa mbali sana wasituone.
Hii ni kuzoom, nimezoom.
Eh?
Maajabu.
Kitu inaendelea, sio?
Sana.
Ona.
Hawa watu wanakulana. Ndio?
Sasa swali ni je, anakulana na nani?
Tufanyaje? Ah, hii kitu ndio inageuka, ndio inageuka. Inageuka. Ona?
Wa.
Unaona? Ala. Unajua inanigeuza like na feel kitu na move bro.
Eh. Inakucontrol.
Eh?
Ni gani?
Hebu turudi, si imegeuka yenyewe.
Wa. Eh. Watu zuri si tumeona pahali.
Eh. Hii kitu imegeuka yenyewe. Itabidi tumeifuata.
Mm. Maajabu. Sema maajabu. Sema maajabu.
Ona, ndio inageuka. Ona?
Inaturudisha pahali nini?
Sasa mbona tupitisha penye daktari alikataa?
Sasa unajua nayo hatuwezi pita hapo.
Ah, itabidi tumeifuata. Si alisema penye inageuka ndo tunaenda, si ndio?
Eh.
Itabidi tumevukia hapa basi. Ona. Na hii iko hapa. Director njoo uone vile inageuka yenyewe. Ala la la la.
Wa.
Ona. Si unaona? Na mimi nimeshikilia tu vizuri.
Yaani inaenda tu penye yenyewe ndio inakupeleka.
Ona. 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 Naona imegeuka imeangalia juu. Sasa ikiangalia juu tunafanya aje? Eh?
Sasa hiyo ndio
Ikiangalia juu tunafanya aje?
daktari
Twende hivi.
Ha, imegeuka kabisa.
bado yuko upande.
Ndio hii, ndio hii. Imegeuka. Narudisha kwa daktari, si ndio?
Wa. Sema maajabu. Maajabu.
Daktari wa sijui mwongozaji wako huyu ametuelekeza tukafika mahali tukapata maajabu.
Maajabu gani mmepata?
Tumepata Christine, sijui ni Christine ama mama, either Christine, si Christine tumemwacha kwa gari, lakini I think hiyo sura inakaa either Christine ama mama Christine, lakini Christine ako kwa gari, si ndio?
Christine tumekuja na yeye. So sasa hatujui.
So hebu kidogo tusonge hivi kidogo. Hii maji inapiga sana.
Wa
Sasa hapa tuko sawa.
We.
So mahali nimewatuma ama mahali hii kitu ambayo nimewapatia imewaelekeza nini ya
Unaona penye imepoint huko kwenda huko? Hapo ndo tumeenda hadi tukapata, tuliona sijui ni wanakulana in short. Wako kwenye act. Sasa tujui ni Clinton ama mama Christine ama Christine ama Charity. Juu tumeona ni kama mtu light skin, si ndio? Wote ni ma light skin unajua.
So hamjakaribia huko kufika huko.
Tuliogopa.
Tujakaribia.
Tuliogopa.
Unajua
Unajua pale Kisii sometimes unaweza pigwa hata panga.
ndio maana ni mimi nimekupatia kitu. Hii kitu ni mwongozo ambao mlikuwa mnaenda na ni kinga kwenu. Na hakuna kitu yoyote ambayo ingewafanyikia. So ndio maana nikatafuta hii kitu. Si uliona kuna kitu nilitoa kwa mfuko nikaweka kwa hii. So ndio maana mngeenda huko hakuna kitu ambayo ikiwadhuru. So ndio maana niliwatafutia hii kitu ingewapeleka paka huko, mfike huko, muangalie na mtazame nini kinaendelea huko.
We.
So huko mmeona mwenye alikuwa huko ni Clinton na mama.
Naweza kurudishia hii kitu?
Bado hujamaliza nayo shughuli ama unataka umeogopa na ukiwa.
Asiye tu kuogopa, siwezi ogopa daktari.
So alikuwa Clinton na mamake Christine.
Maajabu.
No wonder ako missing.
So ndio maana sikuwa nataka kuwatajia ni mamake Christine.
Sasa vile ambavyo Christine ametuambia walipanga na mamake, wakasikizana mpaka Charity yule atangulie, sababu anajua kwa kina Clinton kuliko bibi yake.
Najua mama,
Kulienda vipi? Tena alienda akaanza mambo.
najua niweke wazi kwa mama Clinton na Clinton huwa wanapendana sana. So mi sikuwa nataka kuambia kutoka mapema Clinton wako na mamake huko, mamake Christine. So ndio nilisema mtaenda mpate Clinton huko na mtajionea nini kinaendelea huko.
Guys, this is more than shocking. Daktari, unaweza tupeleka pale?
Juu nyinyi mmeogopa na naona nimewapatia kitu yenye inawakinga na inawapeleka huko. Gideon, naweza kupatia hii kitu na muende huko na Clinton.
Twende sisi wote.
Wa? Hapo itabidi tuende sisi wote.
Ndipo tuangalie ni jambo lipi linafanyika pale.
Haya. Kidogo tu.
So guys, wacha tuende pia moja kwa moja. Kamera zipo hapa, daktari yupo hapa, Mr. Gideon yupo hapa, tuone mambo itakuwaje. Director, kazi yako ionekane nzuri tena zaidi, au sio?